Sasa mimi nitaamini vipi?
Mimi nipo tayari nikupeleke hadi kwa huyo mtu atusajilia hiyo line tunatumia jina lake. Au tuwepo sote watatu.
Hivi nikitaka leo usiondoke hapa, tulale wote hapa nyumbani, upo tayari? Tukubaliana hilo?
Sasa nabakije hapa? Mfano mke wako akitokea tu ghafla akitukuta.
Mke wangu amsafiri. Kwa kuhusiana na mke wangu wewe ondoa shaka. Sawa. Mimi nafahamu kuwa hatupo pamoja kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano. Lakini je, leo upo tayari kuniachia simu yako ili niwe nayo hapa karibu? Ili nihakikishe simu zote zinazoingia leo.
Kama swala ni hilo tu. Hamna neno, mimi nipo tayari. Simu yako, ndio password.
Sawa, tole password na mtu. Namba ya Jojo umesave vipi?
Sasa hivi nimesave tu Nusrat kwa sababu anaitumia yeye mwenyewe.
Sawa, hamna shaka. Ngoja basi mimi nikakutafutia chakula.
Mimi nimeshakula, nimeshiba.
Hapana bwana. Mimi najua utakula tu, hamna neno, sawa?
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa
Kwa hiyo ndugu wangu, hiyo mimba bado mpaka sasa hujanijibu. Maana jana nimesahau kukuuliza, kana pita pita zangu zote jana nisahau kukuuliza, alikuwa nina haraka vibaya mno ndugu wangu. Kwa hiyo mimba ndio vipi?
Wewe anauliza mimi mimba ni ya nani? Na bwana mwingine nani mimi shoga yangu hapa mjini? Zaidi ya bwana Hafizi.
Mume wangu. Na huyu bidada yuko wapi mpaka saa hii? Sijamuona leo.
Shoga yangu toka alivyoondoka hapa jana mpaka hivi sasa hajarudi.
Hajarudi. Makubwa. Tiani udugu. Haya.
Haya, vipi hapo? Vipi mko poa?
Tuko poa udugu, vipi?
Tuko poa.
Safi, na nawaona yenyewe mapiga ung'eng'e.
Haya mwenzetu, toka jana ulivyosema waondoka mpaka saa hizi ndo warudi. Haya shoga yangu, jana ulilala wapi? Kuna usalama huko unakotoka?
Shoga yangu usalama utele na bonge la surprise. Yaani kufanya kama ndo unali.
Surprise.
Yeah.
Haya, taka tuijue na sisi hiyo surprise.
Udugu wangu jana nimelala kwa Hafidhi mpaka asubuhi. Yaani penzi paja.
Hafizi?
Hafidhi. Upo. Kwa huu mguu umetokea kwake. Sijapita popote zaidi ya hapa. Nina furaha vipi? Yaani sijui hata udugu wangu. Hey.
Hey.
Oi, cha kufanya sasa mwanamkasi. Nikupe kijihela ukanunue kuku. Leo tupike kijipilau na kuku kwa ile furaha.
Leo kuku na pilau sio kadage.
Hebu tokea hapa. Ashuo tu.
Hey, mwanamkasi kakukata bayana wa bayana ya mimi uzongwe na sewe.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi, binadamu moyoni afiti.
Halo? Yes, habari. Salama, nani? Ah, Nusra. Niambie. Freshi? Unahitaji kuonana na mimi? Kwa lini? Sawa. Ngoja niangalie itakavyokuwa basi afu nitakujulisha. Haya, poa, haina noma. Haya.
Ndugu yangu, mimi nikuondoe shaka. Nikuondoe shaka kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana. Litawezekana. Litawezekana, ila nikuombe kitu kimoja kwamba sasa hivi naomba uniache kidogo, kuna mtu niko naye hapa nataka nizungumze naye. Kwa hiyo baadaye nitakupigia. Kwenye saa 12 hivi na nusu nitakupigia. Wewe usijali kuhusu hilo. Haya, poa, haina noma. Niambie.
Poa, vipi?
Fresh?
Uko busy?
Ya, si unajua mambo yetu ya kikazi haya. Kwa hiyo lazima tutengeneze kazi, afu isitoshe mtu mwenyewe unakuwa unaongea naye kwenye simu. Ukianza kuongea naye amalizi nakwambia. Bila kumkatisha wewe. Ongea naye mpaka asubuhi.
Sasa mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Jambo lenyewe mimi nataka nianzishe mahusiano na wewe. Yaani mimi na wewe tuwe wapenzi.
Ngoja kwanza Nusrat. Hivi unachokiongea wewe mwenyewe unakisikiza kweli? Au unakisikia unachokiongea?
Nakisikia vizuri ninachokiongea na nimeongea kwa sababu nimemaanisha.
Nusrat, wewe tayari una mahusiano na rafiki yangu mimi?
Sawa, sijakataa, lakini huyo rafiki yako juzi amerudiana na mwanamke wake na wamelala wote pamoja. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kwamba mimi na wewe tusianzishe mahusiano. Alafu pia huyo mkaka ni handsome tu. Kwa hiyo ni kuwa na mimi sio shida. Na huyo ni rafiki tu, wala hata sio ndugu. Kwa hiyo hamna kipingamizi cha kwamba mimi na wewe tusiwe pamoja.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hutakiwi kuumia hata kidogo. Na hutakiwi kuumia kwa sababu wale tayari ni mke na mume. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho wewe unatakiwa ukifahamu ni hicho. Alafu Nusrat, cha pili, wewe hutakiwi kulipiza kisasi na mimi. Sawa, kwa sababu kitu ambacho unatakiwa ukitambue kwa sasa, mimi tayari na mtu wangu. Na mtu ambaye mimi nampenda. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unataka kujiingiza kwenye matatizo bure ambayo yatakuja kukupa wewe vitu ambavyo vitakuja kukuumiza, vitakuja kukuletea vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinasovika kwa sasa. Kwa hiyo nikuombe tu Nusrat. Sitamani kuwa chanzo cha maumivu kwako. Na si kwako tu, kwa mtu yoyote yule. Kesho na kesho kutwa, wewe unafikiri matokeo yake ni nini?
Mimi sitaki unipende. Wala sio kwamba kesho na kesho kutwa sio kije kitokee nini, wala sio kuvurugia kwa mpenzi wako sio. Ninachotaka mimi ni kulipiza kisasi tu kwa yule mwanaume.
Kulipiza kisasi? Yaani kulipiza kisasi kupitia mimi sasa?
Ndio. Hicho basi. Yaani nimlipizie kisasi basi. Au mimi sikuvutii. Sina mambo yako. Hebu niangalie vizuri. Sikuvutii. Sina mambo yako. Mbona hata mimi nakufaa?
Mimi sijamaanisha kwamba wewe sio mzuri. Wala sikuwa na maana hiyo.
Kwa hiyo umemaanisha nini?
Sikuwa na maana hiyo. Basi naomba nikuombe kitu. Hebu niache kwanza.
Sasa yani nakuachaje? Sijakuelewa.
Sawa. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ila nakuomba yani usinizingue. Yani zingatia maneno yangu nilokuambia. Nakutegemea sana.
Usijali.
Sawa basi, utakavyokuwa utanicall.
Shoga wewe hushogeki kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi, usoni binadamu moyoni afriti.
Hamna shida.
Kumbe shoga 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 dima hashogeki.
Bro, najua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na sio rafiki tu, sasa hivi tunaishi ni kama ndugu. Kabisa. Na hayo ndio maisha yetu ya mimi na wewe. Bro, Mara kadhaa mimi nimeshakwambia kuhusiana na yule mwanamke, si mwanamke. Yaani si mwanamke sahihi na si mwanamke mwenye nia nzuri na sisi au na wewe. Yule demu leo kanitongoza.
Nasema?
Na dhamira yake ni kutaka kulipiza kisasi. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa ili unishauri. Nimkubali au nimkatae? Hilo ni la kwanza. La pili, vipi kuhusiana na kikao cha jana wewe na mke wako?
Kikao cha jana kimeenda vizuri sana. Lakini mimi nimekuja kugundua yule Nusrat ni mwanamke mmoja mbaya sana. Tena ni mbaya hafai. Hizi drama zote zinazoendelea katika maisha yetu, Nusrat ndio anachezesha huu mchezo. Yaani amekuwa ni nyoka. Sijui ni mwanamke wa vipi kwa kweli. Shindwa kuelewa. Unajua hawa wanawake tusipokuwa makini watatugombanisha vibaya sana. Sana. Lakini yote yategemea tuna akili kiasi gani kichwani. Unajua mimi nina wazo.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbili. Kumbe udugu
Shoga yangu. Yalonikuta sio madogo dada.
Haya.
Shoga yangu, juzi nimetoka hapa dada, mguu mosi mguu pili. Kwanza nimekaa nasikia kijisimu ngine ngine, napokea bwana nani Magubika. Ala wewe vipi? Poa kwema kwa mimi nakutaka uje, nimekumisi mpenzi wangu. Haya, kama unavyonijua dada bibi, mimi shoga yako sijapoa, sijaoza, eh? Mambo najulia mama, mpaka chumbani. Naingia chooni mama, naoga mama, najitia vijiudi mama, vijiperfume mama, yani nanukia ninavyokuambia kama jini. Natoka hapo dada, mguu mosi, mguu pili, mguu mosi, mguu pili, mpaka nafika kwa yule bwana. Nafika dada, naingia ndani shoga yangu. Fanya kama unaona. Namkuta yule bwana. Yupo bwana Magubika, yupo bwana Hafizi. Gombeshwa ya nani mama? Tukanwa ya nani mama? Matusi yote huko. Yani ilo malayo siku jina kama ilikuwa la, yani kama ilikuwa la nadiwa. Kwa hiyo shoga yangu, nimekosa bara na pwani. Kwenye goi hakupanda mgindo wala subiani. Yani kwa wale wanaume naonekana ibilisi binti sheitani. Magubika kanikataa, Hafizi licha ya ujauzito wake kanikataa. Shoga yangu mimi, huu mzigo huu namuelekezea nani mimi?
Hoi wewe mwanamkasi. Kakukataa bayana bayana. Yaani ni uzongwe na see. Malawi. Silikuwa nakwambia udugu wangu punguza kuona. Oh, mimi ninachura pale uko nyuma. Wewe akuweka wewe Hafizi na Dula. Sasa naona umemweka Magubika, umemweka na Hafizi. Na huyo Dula sijui, lakini mimi bado kuniweka. Sasa shoga yangu ninavyokuambia, hao wote umewaweka bado mimi. Na mimi pia nataka uniweke huko nyuma. Malaya. Si nilikuwa nakwambia tangu sasa punguza kwa na mimi mbaya yako, unaona mimi adu. Sasa mimi ndo mwanamkasi, maneno yangu ukiongea hayaanguki chini.
Kwa hiyo yani wewe ndo kuniambia mimi maneno haya. Haya shoga, naona hichi kikao hichi kimekushinda. Mimi nimekuita hapa unipe ushauri. Wewe waje hapa wanigombesha gombesha na maneno yako. Haya dada, changanya lapa. Safari.
Kwenda naenda dada, lakini ukweli nakwambia tirililililili.
Changanya lapa safari. Nenda zako kuchakesa au chalala.
Malaya.com. Nyo.
Nenda.
Naenda babu, kweli nakwambia udugu wangu.
Njia nyeupe.
Naenda lakini ukweli nakwambia
Ondoka, sina shida na ukweli wako.
Bwana mkonaji limemkuta pele na litakukuta zaidi ya hapo.
Ah, nenda bwana.
Leo umetembea na Magubika umefumwa. Utaja utembee na mume wa mtu asiojulikana, uje uvunjwe mishipa ya shingo. Nyo, maaluni wewe.
Nataka nje nitembee na huyo wako ili nikuonyeshe kama mimi malaya sasa.
Na bado. Mimi ndo mwanamkasi.
Nataka huyo wako.
Na madali shoga yako akijua utaamka kama utakuja na kikere. Malaya wewe. Waniangalia nini? Uso mbaya kama kitunguu saumu. Nyo. Kufa utaki, kuzeeka utaki. Nyo.
Shoga wewe ushogeki
Maneno yamemzidi ya umbea.
Kwenda.
wa mbiliki.
Kwenda.
Kumbe udugu wangu wewe asidi, usoni binadamu moyoni afriti.
Udugu wewe kafumaniwa.
Kumbe shoga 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 dima hashogeki.
Binafsi nina furaha sana. Na furaha yangu ni kwamba naona ninaenda kukamilisha kile kitu ambacho tulikuwa tunapambania kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wacha niseme nina furaha. Na kipindi hichi cha furaha ndiyo kipindi sahihi cha kuwapa nasaha au ushauri, na sio ushauri tu, labda niseme kuwakumbusha majukumu ambayo mliteteleka kuyatenda kipindi kile mpaka kupelekea ndoa yenu kuteteleka. Nianze kwako shemeji. Unajua shemeji yangu ni mrembo sana, mrembo kiasi ambacho hakuna binti yoyote ambaye anakupata katika huu mtaa.
Asante.
Na sifa ya mrembo ni kuongoza kundi la wanawake wanaomzunguka na sio wewe kuongozwa. Hupaswi kuwasikiliza wanawake wenzio kukushauri juu ya mapenzi yako, kwa maana shemeji, ndoa ni ya watu wawili tu, watatu akizidi huwa ni shubiri. Na nafikiri umeona chungu ambao ulikuwa ukipitia kipindi chote cha mapenzi yenu. Shemeji, nafikiri utakuwa umenipata vizuri na sitamani kuona ile jambo likijirudia. Nirudi kwako ndugu yangu. Ndugu yangu, kipindi chote huwa nakwambiaga mapenzi yana changamoto sana. Si mapenzi, maisha ya mapenzi huwa na changamoto sana. Kwa hiyo changamoto hizi ambazo huwa zikitokea katika maisha haya ya mapenzi, hebu jaribu kutumia uamuzi wa busara. Na sitamani kuona uamuzi huo unaotumia ukiwa na hasira. Relax, tuliza munkal, kisha tumia maamuzi yako sasa. Naamini kwa mwenendo huo mtafika mbali. Ndugu yangu, naamini unaamini kwamba nakukubali sana. Na najua unajua kwamba furaha yako ni furaha yangu mimi. Na ndio maana nilikuwa nikipambana sana juu ya hili penzi lenu. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwako ni juu ya maamuzi yako tu, huwa na kazia pale pale. Hakikisha unafanya maamuzi sahihi na wakati sahihi. Na mwisho, naomba nikukumbushe jambo moja muhimu sana ndugu yangu. Sawa? Busara na hekima ndiyo sifa kuu aliyobarikiwa nayo mwanaume na Mwenyezi Mungu katika kumuongoza mwanamke kama ilivyoandikwa katika vitabu vya dini. Kwa hiyo ndugu yangu, nikuombe tu, hebu tumia ubarikio huo katika kuendesha familia yako. Nafikiri itakuwa jambo jema zaidi.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa ushauri wako, kwa sababu nafasi ambayo umechukua ni kubwa sana kwa upande wangu. Kitendo cha kwenda kuunganisha ndoa yangu baina yangu mimi na mke wangu, hakika umefanya jambo moja kubwa sana, na ni jambo ambalo unatakiwa kushukuriwa, lakini sina cha kukupa ndugu yako. Jambo la pili, nimshukuru mke wangu mpenzi. Nimshukuru mke wangu mpenzi kwa kunisamehe. Lakini pia mimi ni mwanadamu. Kama ni mwanadamu na mapungufu yangu na mimi kama mwanadamu. Kwa hiyo najua nimemkosea pakubwa sana. Sana. Kwa kikubwa kwake naomba nisamehe kwa kitendo ambacho nimekifanya sio cha kiungwana hata kidogo. Kitendo cha kwenda kutembea na rafiki yake na kumpa ujauzito ni kitendo ambacho kinaniumiza sana. Najua ameumia na yani sijui nisemeje, lakini naomba sana mpenzi wangu nisamehe. Naomba, unajua jinsi gani ambavyo nakupenda mke wangu. Kwa kitendo ambacho kimetokea sina shaka. Sina shaka kwa sababu nimeshamwambia mara kadhaa yule mwanamke, ile mimba mimi nahitaji tuitoe. Kwa nilishamwambia ni kiasi gani ambacho nahitaji twende tukaitoe ile mimba. Kwenye hili mke wangu naomba unisamehe sana, kwa sababu yule mtoto hata akizaliwa Kwenye mali zangu mimi hatahusika na jambo lolote. Please mpenzi wangu, naomba sana unisamehe mke wangu. Najua nimekosea. Nafahamu mangapi nimeyapitia na changamoto zipi nimepitia mimi na wewe. Kwa naomba unisamehe sana. Kwa pindi atakapokuja yule mtoto tayari atakuja kuharibu tena.
Hapana mume wangu. Kwa nini atoe hiyo mimba huyo binti? Mtoto ana makosa gani? Kwa nini nichukue dhima ya kuwa kiumbe ambacho hakina hatia yoyote mume wangu? Hapana. Mimi kiupande wangu nimeridhika. Unajua ni shauku ya muda mrefu sana mama anataka mtoto eh? Kila siku mamako anakuambia nataka mjukuu, nataka mjukuu. Leo hii yani pasipo hata kufikiria mume wangu unataka kutoa, yani unataka kumwambia Nusrat atoe hiyo mimba kweli? Kumbuka huyo mtoto wa Nuhu na mimi ni mtoto wangu vile vile. Sawa? Mtoto wako wewe ni mtoto wangu mimi pia vile vile. Sawa? Kwa mimi siko tayari kwa hilo. Mimi moyo wangu uko safi kabisa mume wangu. Nimekusamehe leo mpaka kesho. Naomba tuilee hiyo mimba mwanzo mwisho. Wala usikatae. Mimi sina shida yoyote. Nitamlea huyo mtoto yani kiroho safi, yani kama mtoto wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwenye hilo sikusupport. Bali mimi nataka litimie. Sawa?
Sawa.
Zito mpaka mtoto atakapozaliwa.
Shemeji, umeongea jambo jema sana. Sana. Umeongea jambo jema kupita maelezo. Na kweli wewe ndio mama bora au ndio mke bora kwa ndugu yangu. Kwa hiyo kwa maana hiyo niseme tu tusimalize kinyonge. Basi niseme cheers.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi, usoni binadamu moyoni afriti. Kumbe shoga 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 dima ashogeki. Shoga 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 jama ashogeko.